Kidogo. Asante sana. Mimi ni Songa Songa. Naongea hivyo. Nimesikia vile watu wanasema na wanaongea. Na mimi kwa hii bunge yetu, mimi kitu ya kwanza nataka watu waende wajue. Huwezi shughulika na mambo ya AU. Wewe saa hii uko na 35 years and above, uko na 40, uko na 50, uko na 21 ulimaliza shule, ndio unataka kujua AU ni nini? Ende ulize ule kijana yako bado yuko secondary. Ujue the meaning of AU, headquarter iko wapi, na function na the reason why AU iliformed, ilikuwa nafanya nini, na the role of AU in Africa. Ulifanya CRE, ukafanya agriculture, alafu unataka kujua meaning na uliacha history and government. Na ukafanya hii ya kupika ya home science. Ukasema history and government ni ngumu.
Watu ODM ndio wako huko.
Alafu leo hii unakuja sema roles of AU because of Raila Amolo Odinga anaenda AU. Hiyo ni nini? Au kwa najua hii subject itakusaidia Raila Amolo Odinga akisimama AU? Au kwa najua? Rudi kwa kitabu usome. Kama hutaki kusoma nyamaza, usiwahi kuja hapa na mambo ya AU tena.
Ni ukweli.
Nasema hivi, nimesikia mtu anasema ati wameenda huko China kuchukua pesa. Mimi siwezi ongea about hiyo pesa. Wakenya wengi waliingia kwa hiyo, tuliingia kwa basket moja. Siku hizi wanapiga hiyo basket ewa kidogo ndio Wakenya wanang'ang'ania. Kikuyu anang'ang'ania, Jaluo anang'ang'ania, Mkalia anang'ang'ania, mpaka Mkamba. Ewa ikiisha mtu anatoa kichwa yake hivi, anasema niko pande gani? Kama unataka kujua hii serikali ni mbaya. Na wale Wajaluo wanasema uko kwa serikali, uko kwa serikali wapi? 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 Uko kwa serikali ya nani? Uwezi kuwa na mamlaka kwa ule bibi hujawahi peleka ng'ombe kwao. Hiyo sio bibi yako.
Demu yako
Hiyo ni demu yako ama relationship ndio uko naye strong, akipenda anakuacha.
na amechoka.
Evidence gani uko nayo? Jaluo hati tumeingia sasa tuko kwa serikali. Tuko kwa serikali ya nani? Changa bwana, angalia akili yako. Jaluo tuache mambo ya kudandia vitu za watu. Tuache mambo ya kudandia vitu za watu. Alafu unakuja hapo sema finance, finance. Hati stima itawekwa mpaka kwa mahindi. Mahindi ya nani? Mahindi wapi? Bwana, tutengeneze serikali yetu. Ama tuunganishe na wengine wanaweza tengeneza serikali, tuache mambo ya ukabila.
Watafute kazi.
Yaani mimi nashangaa sana akisema mtu anasema ati pesa inalala Homa Bay. Kama pesa inalala Homa Bay na wewe unatoka Homa Bay unafanya nini Nairobi? Kama pesa inalala Homa Bay. Kwani kama hiyo pesa ndio unatafuta Nairobi na pesa inalala Homa Bay. Yaani hiyo mtu ukiangalia tu kweli.
Iko sawa?
Wewe unaweza kula kwa hoteli lunch time na bibi yako amepika ugali lunch time.
Are you normal?
Ni kitu ina make sense. Yaani bibi ameweka ugali kwa meza na samaki, alafu unaenda kukula ugali na mboga kwa hoteli. Na hiyo samaki wewe ndio ulinunua. Normal kwako jueni mtu wa Homa Bay anasema pesa inalala Homa Bay na akapa Nairobi. Anafanya nini? Rudi huko Homa Bay ulale na hiyo pesa.
Pesa itakuja Nairobi.
Mimi hata nirudi Migori sijasema juu sisi watu wa Migori tumezoea. Tumezoea kuna hiyo kitu serikali itasaidia nayo. Itasaidia na nini? Na nini after all? Itasaidia na nini? Mtu anakuja anasema ati Homa Bay itawekwa city. Kutoka siku gani? Kutoka siku gani? Ati anasema ati finance ya kupeleka wapi? Bwana, tunataka development. Mimi kitu ya kwanza nataka ukienda Kisumu, kama unamaliza Kisumu town, kuna kampuni hapo. Wewe kama hutaki kunini umpe nisike peke yangu.
Ah ah, ongea.
Leta nisike peke yangu. Kuna kampuni hapo Kisumu. Wewe bwana unipe hizi vitu, leta, leta tu, leta tu, leta tu.
Ah ah, yale kabla unuone kibang mai. Wawu ya.
Kuna kampuni hapo Kisumu. Hapa hapa tu ndiye Nyanza mahali na point huku. Kampuni iko hapo Kisumu inafaa iandike wa vijana wengi sana. Kampuni imelala. Hadi ni ya molasses. Imelala.
Ni ya nani? Kampuni ya nani?
Na kampuni imelala.
Ni ya nani?
Hadi ni ya baba.
Mailu ngono wanga.
Kampuni inafaa iandike watu, angeenda Kisumu amwambie Ruto, Ruto, Hata kama tuna pesa, hii kampuni ifanye kazi, wa vijana wafanye nini? Wapate kazi. Eh? Bwana wewe naongea bwana. Alafu watu wanasema ati uko kwa serikali. Eh? Uko kwa serikali ya nani? Bwana, na kusema tu kweli, nataka kumwambia Ruto. Ruto, beta uungane na Wakikuyu kuliko Wajaluo. Hao watu wapigagi kura.
Kwanza watu wa Siaya.
Kama ni wrong, enda uangalie. Siaya mahali ulienda walipiga kura ngapi last time? Kama Raila Amolo Odinga ndiye wakupigia kura vile inatakikana, Ruto watakupea?
Hawezi.
Ati unasema ati watakupea kura, ati Omera. Omera najua sisi Mjaluo ndiye mtu anasema mimi siwezi pigia huyo, si relative yako, atanisaidia na nini? Na hata kupigia kura. Sikudanganyi. Kama Raila Amolo Odinga ndiye walinyima kura, Ruto watakupea? Enda ungane wa Kikuyu urudi ufanye tamu yako ya pili.
Malizia.
If not, utajua Wajaluo ni akina nani juu. Baba pia vile naona hii kitu. Baba AU, Raila Amolo Odinga watu watatucheka tu. Baba, sikudanganyi, mimi nimesema kama mjukuu wako. Hao watu wanatupima. Ruto atasema huyu mzai nilimbeba nikapeleka, uliona watu kweli tumeona. Anang'ang'ana na wewe. Lakini wewe tumia tu akili zako juu watu wanasema kitu mzai anaona akisimama, Ruto hawezi ona.
Malizia bwana.
Babu hawezi ona Ruto anakupima. Huwezi ona.
Rudia hiyo.
Na kama uoni, sisi tunaona hapa juu. Hao watu wanasemanga wanataka kupeleka pale ufel, alafu wakuharibu ni maisha yako.
Songa huko.
Na nataka kumwambia babu, wewe vile umeanza no reverse.
Songa kama umesonga.
No reverse, wewe enda kama utaki babu, wewe ni Jaluo uko hapa Nairobi, jipanga. Utaenda nyumbani mbio sana. Tumechoka na wale wengine na watu wa Siaya.
Huko mateni bwana.
Pigeni kura.
Haya, asante.
Wewe
Haya, dakika mbili tu.
Wacha tuongee tu dakika mbili mbili bwana, alafu tuende.
Haya. Dakika mbili tu.
Bwana Bedmo.
Haya, asante sana. Mimi nataka kusema hivi. Kwanza nikianza na hii deni imeenda kuchukuliwa. Kenya iko na deni na sisi tumezoea deni. Wacha wachukue hiyo pesa. Si kila kitu inakuwa siku ya deni. So nasema hivi. Baba, ushaungana na William Samoei Ruto. Jinsi ambayo umeungana na William Samoei Ruto hivyo, mshikane tu hivyo, muendelee kukopa hizo madeni venye mnachukua mlipe. You obvious umeenda. Na mimi najua mwezi wa 4, next year mwezi wa 4, ile maandamano itakuwa hii Kenya. Kama baba sharudi na mkono tupi, next year mwezi wa 4 maandamano kama kawaida. Wameenda kuchukua deni yenye wananunua na ndege. Maandamano ya next year itakuwa ya ndege. Watu wanapanda ndege tukienda kupiga maandamano nje.
Gomo mang'ang'a.
Maandamano ya next year mwezi wa 4, kila mtu ako kwa ndege, maandamano inakupeleka nje.
Gomo kitu kibudu.
Na mimi nawaambia wa Kenya, kama ni Uganda ama Tanzania, ili uende maandamano Tanzania. Uganda Museveni atakunyonga. Wewe Mkenya utoke hapo uende maandamano Uganda.
Niongee.
Utajua Museveni ni nani?
Sawa.
Utajua Museveni ni nani? Mimi nasema baba ameendea hii kitu. Result yenye itatoka, sisi tushajua.
Ah.
Hatungoji kutangazwa.
Umejuaje?
Hatuongoji kutangaza result.
Baba atawin, baba atawin.
Result ni kama ile ile tu na barabara ni kama ile ile tu.
Ah, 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 ah.
Hiyo ndio result.
Hiyo ni uongo.
Tena umegeuka.
Hiyo ni uongo.
Hiyo ndio result.
Mwisho tena umegeuka.
Sisi tumezoea kufail.
Sema sio tu, wacha kutumia tu.
Tumezoea.
Sema sio tu ni.
Tumezoea. Sisi tumezoea.
Sisi we na nani?
Tunapeana atangazwi. Tunapeana atangazwi. Almost this time naona kiwin. Mungu moja. Natembea na bila nguo. Asante.
Baba Raila Amolo Odinga.
Ah, ngoja acha niongee, acha na Raila.
Gumo mang'ang'a.
Asante sana.
Agumo kidi.